Sasa nakupenda kuzidi pia. Hakika Yesu tunakupenda sana. Haleluya. Fungua namba 58, mwamba wenye imara kwake tukajifiche. Asubuhi ya leo na mchana wa leo, Yesu ndiye kinga yetu, ndiye mwamba wetu. Kwa hiyo unapoimba wimbo huu, uruhusu haya maneno yapenye kwenye moyo wako ili afanyike mwamba wenye imara. Haleluya. Tuimbe wote. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyo toka humu unisafi, unisafi na dhambi, unifanya mshindi. Oh, eh. Kwa kazi zote, kwa kazi zote pia sitimizi hizi sheria, nijapo fanya bidii nikilia, lia na kulia, hayaishi makosa, niwe wa kuokoa wewe Yesu. Oh, sina cha mkononi, sina cha mkononi, naja msalabani, nilitupu nivike, ni mnyonge nishike, nilimchafu naja, nioshe nisijafaa. Haleluya, yeah. Nikungojapo chini, nikungojapo chini, na kwenda kaburi, nipapo mbinguni, na kukuona enzi, roho yangu, roho yangu na iwe rahani, sema roho yangu rahani, rahani, roho yangu, roho yangu na iwe rahani mwako wewe. Haleluya. Tumalizie na hii namba 9. Yesu kwetu ni rafiki. Yesu kwetu ni rafiki, tenzi namba 9. Tuimbe wote kwa sauti.
Maombi, maombi yasikia. Sema lakini twajikosea, twajitweka vibaya, tweka vibaya, kwamba tulimwomba Mungu, dua, dua, dua angesikia. Una dhiki na maonjo, una dhiki na maonjo, una mashaka pia, una mashaka pia, haifai kufa moyo, kufa moyo, dua atasikia. Hakuna mwingine, hakuna mwingine mwema wa kutuhurumia. Atujua tu dhaifu, atujua tu dhaifu. Oh, maombi,
Maombi yasikia.
Je, unayo hata?
Je,
unayo hata nguvu? Huwezi kuendelea, huwezi kuendelea. Oh, ujapodharauli, ujaporushwa pia, ujaporushwa pia, watu wangekudharau, watu wangekudharau, wapendao, wapendao dunia, hukwambata mikononi, kwambata mikono, dua, dua atasikia. Sema tena kwa sauti, watu wangekudharau, watu wangekudharau, wapendao,
wapendao
dunia, hukwambata,
kwambata
mikononi, dua atasikia.
Tenzi namba 59. Tenzi namba 59.
Yes. Imani yangu iwe safi nia kwangu kama kwako Mungu ilipia.
Udhaifu wangu.
Ndani yangu
Iwe safi
Wetu wa mwisho hapo hapo nikikuinamia mbele zako Mungu, hakika nikujua mpenzi wangu.
Sema: Baba wa mbinguni, ninakushukuru. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya upendo.
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya upendo.
Baba wa mbinguni, ninasema asante kwa kunirehemu, kwa kunisamehe dhambi zangu, kwa kuwa mimi ni mwanadamu.
Baba wa mbinguni, ninasema asante kwa kunirehemu, kwa kunisamehe dhambi zangu, kwa kuwa mimi ni mwanadamu.
Ninaomba rehema asubuhi ya leo, ya mchana wa leo, ninaomba rehema popote pale nilipokukosea.
Ninaomba rehema asubuhi ya leo, ya mchana ninaomba rehema popote pale nilipokukosea.
Baba yangu na Mungu wangu, unirehemu kwa kuwa mimi ni mwanadamu.
Baba yangu na Mungu wangu, unirehemu kwa kuwa mimi ni mwanadamu.
Nimewaza mabaya, nimewaza mabaya, nimewaza mabaya.
Nimewaza mabaya, nimewaza mabaya, nimewaza mabaya.
Peleleza ndani yangu siku ya leo, usiniache peke yangu.
Peleleza ndani yangu siku ya leo, usiniache peke yangu.
Baba wa mbinguni, kila chukizo nililokukwaza wewe, e Baba, nirehemu mimi na familia yangu na watoto wangu.
Baba wa mbinguni, kila chukizo nililokukwaza wewe, e Baba, nirehemu na familia yangu na watoto wangu, turehemu Baba, maana tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe.
Turehemu Baba, maana tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe. Tunakuomba Baba, utupeleleze leo ndani ya mioyo yetu, uturehemu sawasawa na fadhili zako na wingi wa rehema zako.
Tunakuomba Baba, utupeleleze leo ndani ya mioyo yetu, uturehemu sawa sawa na fadhili zako na wingi wa rehema zako.
Baba yangu, nisiposamehe na mimi sitasamehewa.
Baba yangu, nisiposamehe na mimi sitasamehewa.
Baba, ninaomba neema ya kusamehe, naomba neema ya kusamehe, naomba neema ya kuwasamehe walionikosea.
Baba, ninaomba neema ya kusamehe, naomba neema ya kusamehe, naomba neema ya kuwasamehe walionikosea.
Baba, naomba neema ya kuwasamehe walionikosea, maana Baba, nikisema sitawasamehe na mimi Baba sitasamehewa.
Baba, naomba neema ya kuwasamehe walionikosea, maana Baba, nikisema sitawasamehe na mimi Baba sitasamehewa.
Ndivyo neno lako linavyosema.
Ndivyo neno lako linavyosema.
Baba wa mbinguni, naomba neema ya kuwasamehe walionikosea, na wao pia wanisamehe pale ambapo nilipowakosea.
Baba wa mbinguni, ninaomba neema ya kuwasamehe walionikosea, na wao pia wanisamehe kwa pale ambapo nilipowakosea.
Asante Bwana Yesu, maana uko pamoja nami.
Asante Bwana Yesu, kwa maana uko pamoja.
Asante Yesu, amen.
Asante Yesu. Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi. Mungu akubariki. Naomba ukae. Mwambie mwenzako, mimi nasamehe. Anasemaje moyo? Anasema kusamehe sio mchezo wewe. Haleluya. Naomba ujifunze neno hili na likae ndani ya moyo wako kwa jina la Yesu. Yesu alikuja kwa ajili ya wote wenye nini? Sio wenye raha tu, kwa ajili ya wenye nini? Wenye dhambi. Mimi na wewe na yule unayemuona nyumbani kwako, unayemuona sehemu yoyote, Yesu alikuja kwa ajili ya hao wote. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja kwa ajili ya kutukomboa kwenye nini? Kwenye dhambi. Mwambie mwenzako, ibada ya leo inaongelea habari ya toba kila wakati. Andika toba kila wakati. Najua ulitamani sasa tufanye vita, tushambulie, lakini huu ni toba. Ukiweza kusimama eneo la toba, hata hivyo vitu ambavyo unatamani kufanya navyo vita, kuna wakati mwingine unapambana na jambo miaka na miaka, unashindana vita vya kiroho miaka na miaka, Kumbe tu kwa sababu haukuwa ni mtu wa rehema mbele za Baba yako wa mbinguni kila wakati. Biblia inasema usipowasamehe, ina maana usiposamehe na utasamehewa. Kama unatambua kabisa Biblia inasema usiposamehe na utasamehewa. Kwa hiyo ina maana kwamba maisha yako wewe mtu wa Mungu unapaswa kwamba kwenye maisha yako ujiwekee ya kwamba wewe ni mwanadamu kama yule ambaye aliyekukosea wewe. Wewe ni mtu kama yule ambaye ulisema sitamsamehe. Hata kama amefanya jambo gani kwenye maisha yako, tambua kwamba kama amekukwaza, tambua na wewe pia ni mtu mmoja ambaye ni kwazo kwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa umeumbwa kwa mwili, ikiwa unatembea katika hili chini ya jua hili, jua kabisa wewe ni mtu unapaswa kukaa chini na kuomba toba kila wakati. Maana kila unalolifanya kwenye maisha yako, yamkini moyo wako unasema ni sahihi, lakini mbele za Mungu si sahihi. Vile ulivyoamka asubuhi ya leo, lakini mawazo yako yanawaza nini mbele ya Mungu wako, mbele ya ndugu zako uliokuwa nao kwenye maisha yako, mbele ya vita unayopitia? Ni kitu gani ambacho umekitanguliza mbele yako? Je, ni chuki? Je, ni fitina? Usiposamehe na utasamehewa. Na unatamani Mungu akufanyie, yani unapokaa kwenye maombi ya vita unampiga kweli adui, lakini kumbe haukupaswa kufanya vita, ulipaswa kumwomba Mungu rehema kabla ya vita yako. Sema, e Bwana Yesu, naomba unisamehe leo sehemu yoyote nilipokukosea mimi, kwa kujua kwangu, kwa kutokujua kwangu, nilipowaza vibaya kwa wanadamu wenzangu, nilipowaza vibaya kwa ajili ya familia yangu, nilipowaza vibaya kwa ajili ya vita ninayoipitia. Leo ninaomba rehema, Baba wa mbinguni, maisha yangu ninaomba Baba yawe ya rehema kila wakati. Ninaomba hiyo neema ya kukaa kwenye rehema, ya kuwasamehe watu wengine, na mimi pia nipate kibali cha kusamehewa. Asante Yesu. Kile ambacho natamani wewe ufanyiwe na wanadamu, kile ambacho natamani ufanyiwe na Mungu, kitu chochote kwa kuwa umeomba tu, hapana. Anaangalia na wewe pia unaishije duniani. Muulize mwenzako, wewe unaishije duniani? Huyu Mungu usiyemuona, yeye anasema unaweza ukasema Baba nisamehe dhambi zangu. Huyu unaishi naye chumba kimoja, mnapokoseana mnaombana msamaha. Lakini ukija mbele ya madhabahu hauji wewe, bali inakuja ile roho ya fitina ndio inakuja inaomba, inasema kwamba Baba naomba unirehemu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupe siri kubwa hapo. Kuna wakati mwingine unaweza ukaja madhabahuni na kweli si kwamba Mungu hakuoni, anakuona, lakini unasema Baba ninaomba unisamehe dhambi zangu, lakini ukumbuke kusema Baba naomba unisamehe ile dhambi niliyomtendea mtu fulani. Inakuwa ni mahubiri ambayo yako ndani yako, ile roho ambayo inakusababisha ukae mbali na Mungu, inakutenganisha na Mungu, inakusababisha kujiona wewe una haki kwenye kila kitu unachokifanya. Unakuta unajiamulia, unasema Baba ameshanisamehe dhambi zangu. Ni kweli umekuja mbele za Baba mbinguni kumwomba rehema, lakini umeamka na binadamu mwenzio ndani ya nyumba yako ambao mnaonana face to face, Lakini huyu Mungu ambaye humuoni, kama umeshindwa kumwamini, kumheshimu huyu unayemuona, je, huyu asiyeonekana utamheshimu vipi? Ndio maana unakuta unaomba miaka mingi, unaomba Mungu kwa ajili ya jaribu unalopitia kwa muda mrefu, halifunguliwi kwa sababu kuna mahali ambapo hauwi mtu wa toba kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mtu wa kuomba msamaha kila wakati mbele za Mungu, maana haujui saa wala wakati, kwa jina la Yesu. Mimi na wewe hatujui saa. Mimi na wewe hatujui giza linapozama inatokea kitu gani. Hebu kuwa mtu wa kunyenyekea mbele za Baba yako wa mbinguni kwa jina la Yesu, na utaona Mungu akikufanyia vitu kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Ondoa roho ya majivuno, ondoa roho ya kujihesabia haki kwenye eneo la msamaha kati yako wewe na Mungu. Jiondolee haki ya kwamba Baba, nalolifanya mimi kwa huyu mtu, Baba, ikiwa sio jema na maisha yangu na mimi pia hayatakuwa mema. Baba, haya mambo ninayoyafanya ulimwenguni huku si mambo ambayo yatakaleta kesho njema kwa huyu mtu. Yale machozi yatapokuwa yametoka, nawe ukaja madhabahuni ukasema, Baba, naomba unisamehe dhambi zangu. Ni kweli, lakini yule mtu ambaye ulimkosea hakuwahi kumwambia Bwana, haya mambo tuyasuluhishe, tumuombe Mungu atupe rehema tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujitambue kwamba wewe unapaswa kuwa mtu wa rehema, maana haujui saa yako, haujui muda wako. Mimi yamkini unahubiri hapa, nazungumza habari ya dhambi, habari ya makosa unayoyafanya. Yamkini na mimi wakati wangu ndio huu hapa natengeneza na Baba yangu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na wewe sasa, yamkini leo taarifa hii inakuja kwako kwa habari ya kutengeneza, kwa habari ya nyumba yako, kwa habari ya watu waliokuzunguka, kisha ndio Mungu afuate. Hauwezi ukasema nampenda Mungu wakati mwanadamu mwenzako humpendi. Hauwezi ukasema mimi napenda ibada wakati moyo wa ibada uanzie nyumbani unavurugika. Hebu imba wimbo huu, peleleza ndani yangu, peleleza ndani yangu niwe safi nia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani jijaribu kujipeleleza, ni kitu gani ambacho kinakutenga mbali na Mungu? Jipeleleze, ni dhambi gani?
Yes.
Ni kitu gani ambacho kinakutenga mbali na uso wa Mungu? Je, ni hasira? Je, ni tabia? Je, ni wivu? Ukijihesabia haki kwenye dhambi uliyoifanya, haina utofauti na fitina. Hebu imba wimbo huu, peleleza. Karibu imbaji. Hebu mtolee Mungu sauti yako.
Tuimbe wote. Peleleza ndani yangu iwe safi nia kwangu kama kwako Mungu hivi hivi pia. Peleleza moyo wangu unifunulie yaliyomo ndani yangu nami niyajue. Kwanza washe Zako dhambi kumefunga giza, nijue ambavyo dhambi ni la kuchukiza.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu leo nitafakari sana. Ingekuwa Mungu anachukizwa kama unavyochukizwa ukifanywa jambo dogo sana. Hebu tathmini tu kwamba huyu Mungu ni Mungu aina gani? Yaani ingekuwa ni kama wewe, mtoto amevunja glasi, mtoto wa jirani, na maneno mengi yamekutoka na vitu vingi umeviamua kwenye moyo wako, mawazo mengi mabaya umeyaweka ndani ya moyo wako juu ya yule mtoto alichokifanya. Ingelikuwa ni Mungu na yeye anakuhesabia makosa yako ulionayo, leo ungelikuwa hapa ulipo. Mambo unayoyafanya au mambo unayoyawaza usiku kucha, kama Mungu naye angekuwa anaghadhibika kama hivyo unavyoghadhibika wewe ukifanyiwa jambo, leo ungekuwa hai? Kumbe unapaswa, ukiona umefanyiwa jambo kwenye maisha yako, unapaswa kumwombea Mungu, naomba nipe neema ya kusamehe. Usipoomba neema ya kusamehe, pia itakuwa ngumu namna ya kusamehe kwako, kwa sababu usipomsamehe huyu mtu, na wewe hautasamehewa. Kuna mwingine anasema siwezi kumsamehe mama yangu, mama yangu alichonifanyia ni kitu kibaya. Kuna mwingine anasema mimi siwezi nikamsamehe dada yangu, ni kweli tumezaliwa tumbo moja, lakini siwezi kumsamehe. Lakini kumbuka Biblia inasema hivi, usiposamehe na utafanya nini? Hautasamehewa. Utakuja hapo utaombewa maombi yote. Utaombewa maombi ya kunena kwa lugha, utaombewa. Utaombewa maombi ya kupigwa vibao, utaombewa. Utaombewa maombi ya kuchapwa na fimbo, utaombewa. Kwa nini? Kwa sababu moyo wako hauko na toba ya kweli ndani yako. Sema, Bwana Yesu, ninaomba neema ya kuwa na moyo wa msamaha kwenye maisha yangu. Baba wa mbinguni, nimekuwa nikikwama kwenye maisha yangu kwa sababu ya dhambi ya kutokusamehe. Baba wa mbinguni, nimekuwa mtu ambaye sio wa kunyenyekea mbele za macho yako. Naomba siku ya leo unisamehe na neema ya msamaha itembee pamoja nami kila ninapokwenda. Asante Bwana Yesu. Hebu tuende kitabu kile cha kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 2 na ule mstari wa 38.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38. Petro akawaambia,
Petro akawaambia,
tubuni mkabatizwe
tubuni mkabatizwe.
kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo,
Petro akawaambia watubu na wakabatizwe kwa jina la nani?
La Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu,
La Yesu Kristo. Mpate ondoleo la nini? La dhambi zenu.
nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Nanyi mtapokea kipawa cha nani? Cha Roho Mtakatifu. Endelea.
Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
Hebu leta hilo andiko vizuri, wajalielewa bado. Kuna siri hawajaielewa hapo.
Ni kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 Mstari wa 38 utasoma na ule wa 39. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo.
Tubuni mkabatizwe. Unaona hapo neno tubuni, tubuni, tubu, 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 ukabatizwe kwa jina la nani?
La Yesu Kristo
Na Yesu alikuja kwa sababu ya nini?
Ya wenye dhambi.
Kumbe unapotubu ni sawasawa na mtu ambaye ameokoka upya. Sio ulokole ule wa kufuata mkumbo. Sio ule ulokole kwamba mimi nimekutana baba yangu ni mlokole na mimi nikaingia kwenye ulokole. Sio shangazi yangu ameokoka na mimi nikaingia nasema na mimi ni mlokole. Hapana. Wewe mwenyewe unapokuwa umejua dhambi zako na ukazitubia, kisha Yesu atakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe maisha yetu tunayoishi hatupaswi kuishi kwa mazoea. Tunapaswa kila wakati, ukisikia wokovu, sio wokovu jina. Wokovu ni wewe mwenyewe kukubali dhambi zako mwenyewe ulizozitenda ndani yako mwenyewe. Sema na kufuata Yesu Kristo. Ninaomba siku ya leo, ninakufuata Yesu Kristo, unisamehe dhambi zangu zote na matendo yangu yote na fikra zangu zote na maovu yangu yote na tabia zangu zote. Siku ya leo naamua kuokoka na kuufuata uso wako na kuwa mwana wako wa pendo lako. Kuanzia sasa, Baba wa mbinguni, ninakufuata wewe, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo Baba, maisha yangu na watoto wangu na nyumba yangu waisikie sauti hii ya msamaha kutoka kwako. Uturehemu mimi na familia yangu, mimi na watoto wangu, kokote pale, kwenye kazi zangu, kwenye biashara zangu, kokote pale nilipotengeneza makwazo, Baba nirehemu, unitakase kwa upya siku ya leo. Asante Yesu, amen. Hebu twende hiyo hiyo kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 3 na mstari wa 19.
Kitabu cha Matendo sura ya 3 mstari wa 19. Anasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe.
Tubuni basi na mrejee, ili dhambi zenu zifanye nini?
Zifutwe.
Zifutwe.
Zipate kuja nyakati za kuburudishwa,
Zipate kuja na kazi za kufanya nini? Za kuburudishwa
kwa kuwako kwake Bwana.
Kwa kuwapo nani? Bwana. Sio kwa kuwapo huko nje. Bwana kuwa ndani yako. Usimtaje Yesu ya kana kwamba ni rafiki tu wa nje. Mtaje Yesu ikiwa yuko ndani yako. Hizo nguvu za giza, hayo mabaya unayoona, vita unavyoviona, unapokuwa umemwamini Yesu Kristo na kusamehe vitu vyote kwenye maisha yako na kumwambia Yesu awe mwamuzi wa haki kwenye maisha yako, kila vita utakayoiona maishani mwako hautaona ni kitu kwa jina la Yesu. Naomba tuende kitabu kile cha Luka ile sura ya 5 na mstari wa 32. Ona tu haya maandiko machache ukayatafakari wewe mwenyewe hata nyumbani.
Luka sura ya 5
mstari wa 32.
Mstari wa 32. Neno la Bwana linasema, anasema sikuja kuwaita wenye haki.
Hapo hapo hakuja kuwaita wenye nini? Wenye haki. Mara ya kwanza nilikwambia usiwe mtu wa kujihesabia haki. Mwenye haki ni Mungu peke yake. Kuna watu ni maarufu sana kwa kujihesabia haki, lakini anasema Mungu hapa hakuja, Yesu hakuja kwa ajili ya wenye nini? Wenye haki.
Alikuja kwa wale ambao wamepotea. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajihesabia haki ni nani? Hebu endelea msomaji.
Ni kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa 32. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu.
Hakuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kufanya nini? Kutubu. Wenye dhambi ni kina nani sasa? Halo? Wenye dhambi ni kina nani? Wenye dhambi ni sisi sote. Na leo tuko mbele zake, tunamuomba leo aturehemu kwa jina la Yesu. Sema, Baba wa mbinguni, ninaomba leo unisamehe kwa sababu ya maisha yangu. Nimejiweka kama mfalme, kumbe nakosea. Ninaomba Baba unirehemu na unisamehe dhambi zangu zote. Ninashindwa kukuona kwa sababu nimejiwekea alama ya ushindi wa dhambi. Nimejihesabia haki sehemu ya dhambi. Naomba unisamehe, naomba unisamehe, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe, naomba unisamehe, ninaomba unisamehe, ili maisha yangu yabadilike kuanzia sasa. Amen. Naomba twende kitabu kile cha Luka 13 mstari wa 5.
Luka 13 mstari wa 5. Nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo.
Rudia tena.
Anasema nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo.
Kwa ajili ya nini? Ya dhambi. Muulize mwenzako, uko tayari kuangamia? Hapo kila mmoja atakimbia. Hapo kila mmoja atafanya nini? Atakimbia. Hata mimi mwenyewe siko tayari kuangamia. Ili usiangamie lazima ufanye nini? Ukae katika hali ya toba kila wakati. Sema, Bwana Yesu, naomba unisaidie nisije nikaangamia. Leo ninaomba Baba mapatano kati yangu mimi na wewe. Naomba patanisho kati yangu mimi na wewe. Baba wa mbinguni, nimetambua dhambi zangu. Ninaomba unirehemu. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unisamehe. Baba wa mbinguni, siko tayari kuangamizwa kwa sababu ya dhambi. Ninaomba unirehemu ili Baba nisiangamizwe. Kuanzia leo, Baba wa mbinguni, naomba unipe neema ya rehema ndani yangu. Kuanzia leo, Baba wa mbinguni, ninaomba neema ya rehema ndani yangu ili nisiangamizwe na mkono wako na nguvu za giza. Asante Yesu. Hebu tende kitabu cha Timotheo ile sura nani, Timotheo wa pili
Timotheo wa pili
sura ya 19
sura ya 19.
mstari wa sura ya pili, sorry, mstari wa sura ya pili mstari wa
Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 19 na mpaka 22.
19 na wa 22.
Anasema, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama.
Lakini msingi wa Mungu ulio imara umefanya nini?
Umesimama.
Umesimama.
Wenye muhuri hii,
Wenye mihuri hii.
Bwana awajua walio wake,
Bwana anawajua walio wake.
Na tena kila alitajaye jina la Bwana
Na tena na kila alitajaye jina la Bwana,
na auache uovu.
Na kila alitajaye jina la nani? La Bwana, na uache nini?
Uovu
Uovu. Usiyafichie maovu yako kwa jina la nani? La Bwana.
la Bwana.
Narudia tena, usiyafichie maovu yako kwenye jina la Bwana Mungu wako. Ikiwa ni sehemu ya uovu, huo uovu utubie haraka sana kwa jina la Yesu. Ikiwa kuna dhambi unaiona inakuzika kwa wepesi, nenda mbele za Baba wa mbinguni, mwambie Mungu, naomba unisaidie hii dhambi initoke maishani mwangu. Lakini usiseme ni Mungu ananielekeza wakati ni dhambi kabisa hiyo. Mfano, tolee mfano. Ikiwa ni uzinzi, kuna roho zinasemezana ndani ya moyo wako. Kuna nyingine nakwambia nenda, nyingine nakwambia usiende, hiyo ni dhambi. Hawa hakuna mtu anasikia na ndani yake kama kuna mahubiri tofauti kama haya. Maana yake pale ni Mungu anazungumza naye, na ile roho ya kutenda dhambi naye inazungumza naye. Sasa usije kumsingizia Mungu na alikuelekeza kwenda kutenda dhambi hiyo. Amen. Kuna mwingine anasema ni Mungu kabisa aliniambia nikamuondoshe ule mtu pale ofisini. Usimfanyie mtu fitina kwa jina la Yesu. Kwa sababu ukisema Roho Mtakatifu amekuagiza, washirikishe watu wa Mungu pia watakusaidia kwa jina la Yesu. Usije ukalitaja jina la Mungu, ukatumia jina la Mungu kwenye madhaifu, kwenye madhambi. Mungu atakuchapa. Amen. Sasa naongea kama mtoto kabisa. Mungu atafanya nini? Atakuchapa. Hautaona fimbo yake katika mwili, lakini katika roho, katika mafanikio, katika kazi unazozifanya, utaona adhabu ya Mungu ikiangamiza vitu vyako vyote. Wakristo wengi, walokole wengi, tumekuwa tukisema Roho Mtakatifu, Mungu, kwamba ni Yesu Kristo ameniambia kabisa. Yaani hata ndoto unazoota wakati mwingine ni mafikirio ya mwili wako jinsi ulivyo. Ukimwazia kwa furaha, ndoto itakuja kwa furaha. Ukimwazia kwamba amekuja kama atakuja na kiganga kienyeji hivyo hivyo, kwa sababu umehitaji umuone mtu kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Ni kwa sababu unataka kulitaja jina la Bwana kwa namna wewe unavyoona, sio vile Mungu anavyoona maishani mwako. Sema, Bwana Yesu, ninaomba neema ya rehema kwenye maisha yangu. Baba wa mbinguni, nilitumia jina lako kuwaokoa watu wengine kwenye dhambi, kwenye laana, kwenye mifuniko, kwenye kesi mbalimbali. Timotheo sura ya 2 na mstari wa 10.
Kitabu cha Timotheo sura ya Timotheo wa pili sura ya 2 na mstari wa 19. Lakini anasema, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama.
Lakini ikiwa msingi wa Mungu umefanya nini? Umesimama.
Umesimama. Wenye mihuri hii, Bwana awajua walio kwake. Na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu.
Endelea.
Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo. Vingine vina heshima, vingine havina. Basi ikiwa mtu amejitakasa
Ikiwa mtu amejitakasa
kwa kujitenga na hao,
kwa kujitenga na hao,
atakuwa chombo cha kupata heshima,
atakuwa chombo cha kufanya nini? Cha kupata heshima, kilichosafishwa,
kilichosafishwa, kimfaacho Bwana,
kimfaacho Bwana,
kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo nini? Njema.
Lakini zikimbieni tamaa za ujanani,
Lakini zikimbieni tamaa za nini?
za ujanani, ukafuate haki
Za ujanani. Mkafuate haki na imani na upendo na amani,
na imani na upendo na amani, pamoja na wale wamwitao Bwana
pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi.
kwa moyo safi.
Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi.
Tuongee kitu cha kawaida kabisa. Leo umekuja kanisani hapa vizuri kabisa, lakini kama nyumbani kwako umetoka hamna makubaliano na mwenzako, yani ina maana hapo ulipokaa hata huyo Mungu unayemuita hana nafasi ya kukaa hapo. Maana yake moyo wako hauko pamoja na yeye na Mungu, uko pamoja na yale mawazo ya yule bwana mlioachana vibaya. Hapo ulipo kwenye kile ambacho umekisema si sahihi mbele za Mungu na mbele za yule mwanadamu. Hapo ulipo unapokutana naye tu mlangoni, hata kwenye mlango tu unapoingilia, ukimwona ni mtu fulani, moyo wako unakuambia kabisa, kati yangu na huyu Mungu nakuja kumwabudu mahala hapa, tayari sisi tumeshapinzana. Huwa Mungu anatukumbusha kila wakati. Kwa nini unakumbuka matokeo uliyoyafanya? Hata kama ni miaka 40 uliyoifanya makosa, lazima utapokutana yule ambaye ulifanya kosa kwa ajili yake, lazima Mungu atakukumbusha jambo juu yake. Nia ni nini ya Mungu? Nia ni kurejea katika toba. Haujawahi kufika mahali kuna mtu kabisa, yaani moyo wako ukimwangalia, moyo wako unapasuka kabisa. Lakini kwa nini unapasuki ovyo tu? Kuna jambo ambalo kati yako wewe na yeye haliko sawa. Wakati Biblia hatuambii tusiwe sawa. Biblia inasema tuwe wamoja katika nani? Kristo Yesu. Wangapi wamekutana na mtu ambaye amekuwa kwazo kwenye maisha yake na anakuta moyo wake unapasuka bwa? Nyosha tu mkono, kuwa mwaminifu. Kuwa mwaminifu, tusiogope, hakuna mtu anakuhoji ni nani. Wewe nyoosha tu. Hebu mpelekee maiki mara moja. Kuna hali kabisa unakumbushwa na Mungu kabisa, haupaswi kuwa katika hali ya staili hii. Sasa ukisema umekuja hapa mbele unaomba toba, unaomba toba ya aina gani? Wakati moyo wako yaani umekaa kiwasiwasi tu muda wote, pa umelipuka. Ukimwona mtu amevaa shati jeusi, pa moyo umeshtuka. Mtu amevaa shati jeupe, pa moyo umeshtuka. Kwa nini? Ulimsemea mabaya, ulitenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anahitaji muwe pamoja, mushirikiane, muwe pamoja katika Kristo Yesu. Hebu mpe maiki dada. Huyo mtu wewe ndio uliyemkosea au alikukosea yeye?
Yeye ndo amenikosea.
Lakini ukikutana nao unasikiaje ndani yako?
Nasikia vibaya.
Moyo unapasuka, unalipuka?
Napasuka.
Moyo unapasuka.
Ndio.
Moyo wako wakati unapasuka unahitaji kitu gani? Unasikia ndani yako, unasikia nini ndani yako?
Nilikuwa najisikia kuumia.
Unasikia kufanya nini? Kuumia. Na unapoumia inamaanisha hautengenezi. Ina maana unatafuta kitu kingine ambacho naye kitamuumiza. Haswa kina mama. Kama amekufanyia jambo, utamtafutia naye kwa sababu mpaka na umvuruge mahali alipo. Bwana Yesu asifiwe. Au bado unamuuliza kwa nini ulifanya? Na mimi nilitaka ujisikie kama mimi nilivyofanya nini? Nilivyojisikia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anakuambia vile, unaona jamani, hivi saa zile nilivyomjibu, bwana nilimjibu jibu la shetani kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu ambacho shetani anakifanya kwenye mioyo yetu ili tusio watu wa msamaha na toba, amekuwa mara nyingi akitupandikiza mawazo ya kumataki mtu mwingine wala si ya kumbadilikia mtu mwingine katika hali ya usalama wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko wengi sana hapa. Unakuja kabisa kanisani, Lakini kuna mtu amekukanyaga kwenye daladala, yeye umeshamwambia mpaka maneno mpaka ya ukoo wake. Ingekuwa ni Mungu anakasirika kama unavyokasirika wewe, leo ungekuwa hapa. Yaani mwingine umemwagiza vitumbua, amekuletea mandazi ukasema yani kichwa hichi kiazi hichi kiazi hiki. Kama yeye ni kiazi. Halo. Mungu akusamehe sana. Mungu aturehemu sana. Usifikiri ni makosa makubwa sana ambayo yanasababisha sisi tushindwe kupokea miujiza yetu. Hapana. Ni makosa madogo sana. Unamwita mtoto wa mwenzio kiazi. Unamwita mtoto kichwa kisichoelewa, na cha mwanao kitaelewa kweli? Lazima utengue lile neno ambalo ulitamka kwa jina la Yesu. Muombe Mungu rehema kwenye kile ambacho mwenyewe umekitamka kikawa si sahihi katika matamshi sahihi kwa mbele za nani? Za Mungu. Biblia inasema tumehukumiwa kwa nini? Kwa maneno ya vinywa vyetu. Na dhambi tunatenda kupitia nini? Vinywa vyetu hivi hivi, mawazo ya mioyo yetu. Umetabiriwa, umeambiwa mwaka kesho utapokea muujiza. Pale pale umetoka. Baba yetu hapo anatufundisha kwamba mtu ametoka hapo, umeshamwambia kila kitu. Ametoka hapo akaenda akapita bia mbili tatu. Hapo akamwambia pastor, I receive. Hapana. Anakwambia nilifurahi sana pastor. Utamwona Mungu kama Mungu hayuko pamoja na wewe, kumbe ndio umemtenga Mungu kati yako wewe na yeye. Toa kweli mbele za Mungu. Kuna mwingine dhambi yake hapa ni moja tu. Hana madhambi yote unayofikiria. Sio mzinzi, sio mchawi, sio mganga. Yeye dhambi yake tu ni ulimi aliopewa. Alala. Akiamua kunena kwa lugha ananena kweli kweli. Mwingine dhambi yake hapa yeye ni kuwaza tu, yani mawazo yake muda wote ni mawazo ya yaani akikutana na mtu atampa wazo na ushawishi hata wa kumpinga Kristo juu ya huduma fulani. Bwana Yesu asifiwe. Zote hizo ni dhambi, usiziangalie kwamba sio dhambi, ni dhambi. Lakini pamoja na yote unayoyafanya, Mungu bado anakuachilia rehema. Ina maana bado Mungu anatupa nafasi ya kuungama dhambi zetu ili atuchukulie maisha yetu aweke sehemu salama. Amen. Mimi siku moja niko mahali kwenye huduma nikiwa na watumishi wenzangu, likatokea jambo mahali. Kuna vingine na mtu anasema, baba, naomba unisamehe makosa nisiyo ya kosa nisilolijua nalo na ambalo pia nafanya nini nalo lijua. Hapana. Biblia imeandika wapi kosa usilolijua? Ina maana makosa yote unafanya nini? Unayajua namna unavyoyatenda. Ukimwangalia mke wa jirani yako vibaya sio kosa. Ukizungumzia biashara ya mwenzako vibaya sio kosa. Kwa unasema baba nisamehe kosa nisilolifahamu, naomba unirehemu ile kosa. Ulipotamka tu moyo wako ulikuelekeza kwamba yule mtu hakujisikia vizuri. Yaani ulitamka tu, kwani utamke kwa siri? Ina maana lile jambo lina dhambi ndani yake. Ukiona mtu ananong'ona pembeni, anakwambia kitu pembeni hivi, kile kitu kina dhambi, kina unajisi pembeni yake. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, ukiona mtu anakung'ata sikio namna hii, anaongea kama mtu ananena kwa lugha, ujue kabisa hapa kuna namna, kuna jambo ambalo linataka kuleta kwako Na uwe mtenda dhambi kama yule ambaye anataka kutenda dhambi milele. Sema, e Bwana Yesu, naomba neema, naomba rehema kila wakati. Naomba unipe neema leo ya kuweza kuacha dhambi zangu zote na maisha yangu yote yasiyo ya uharibifu, bali yawe ya kukupenda wewe na kukutumikia wewe, Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Yesu. Hebu twende Zaburi 51 ule mstari wa kwanza.
Kitabu cha Zaburi sura ile ya 51 mstari wa kwanza. Anasema, E Mungu unirehemu.
Hapo hapo unaona Daudi anachosema, e Mungu unirehemu. Sasa wewe hausemi e Mungu nirehemu, unasema atajua mwenyewe. Si anajua kabisa kwani amenikosea na yeye pia? Hapana. Amekukosea hajakukosea, linalokupasa kufanya ni kuomba toba mbele za Baba yako aliye mbinguni, kwa sababu hiyo ni nafsi ya mwingine aliyekosea na ambaye hajakosea. Wote mtapokuwa mmejibizana, wote mna dhambi. Hebu mstari wa kwanza tena, sema e Mungu. Rudia hata mstari wa kwanza msomaji.
E Mungu unirehemu
Daudi anasema e Mungu unirehemu.
sawasawa na fadhili zako,
Daudi anasema tena sawa sawa na fadhili zako,
kiasi cha wingi wa rehema zako
kiasi cha wingi wa rehema zako. Daudi anasema tena hayo.
uyafute makosa yangu.
Haya, Daudi anaomba mbele za Mungu, Mungu ayafute makosa yake. Hajasema kosa nisilolijua. Hajasema kosa nisilolijua, makosa yangu.
Unioshe kabisa na uovu wangu.
Yaani Daudi anasema amuoshe kabisa na uovu wake. Maana amekiri kabisa kwamba anajitambua yeye ni nani? Ni muovu. Ametambua ya kwamba kabisa toka nilipoamka asubuhi kiukweli sijawa salama, sijawa msafi mbele za Baba yangu wa mbinguni. Ni kweli nimekosea. Ehe.
Unitakase dhambi zangu.
Anasema unitakase dhambi zangu. Hajasema ututakase. Nitakase dhambi zangu. Yaani amejiweka yeye. Na wakati wa toba jiweke wewe kati yako wewe na Mungu, kumwambia Mungu nirehemu dhambi zangu zote nilizozitenda mimi mwenyewe. Ehe, endelea.
Maana nimejua mimi makosa yangu.
Naona dada anasema maana yeye amejua nini? Makosa yake. Ina maana na wewe unayafahamu makosa yako, inabidi uyatubie kweli mbele za nani? Za Mungu. Ameweka wazi kabisa, anayajua makosa yake. Yamkini kuna mahali tu unakosea. Yamkini kosa lako ni kutoa fungu la 10 tu mbele za Mungu. Yamkini kosa lako tu ni kumtolea Mungu sadaka iliyo nusu mkono. Endelea msomaji.
Na dhambi yangu i mbele yangu daima.
Na dhambi, kumbuka hapa anazungumza dhambi yangu. Yaani amejiweka yeye. Si baba yangu alisababisha hii dhambi ikaja kwangu. Hiyo sasa, hiyo ni maombi mengine. Hapa ni wewe na Mungu. Ehe.
Nimekutenda dhambi wewe peke yako,
Yaani Daudi anasema tena amemtenda Mungu yeye peke yake.
na kufanya maovu mbele ya macho yako.
Na kufanya maovu mbele za macho ya nani? Ya Mungu. Daudi anasema.
Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo,
Yaani Mungu ajulikanike ana haki anenapo.
na kuwa safi utoapo hukumu.
Na kuwa safi atoapo hukumu. Ehe.
Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu,
Tazama. Tazama, hasa amekuja kwamba kukwambia tazama kwamba katika yote, lakini na yeye alizaliwa kupitia tumbo. Tazama, naye aliumbwa katika hali ya nini?
Ya uovu. Ehe, endelea.
Mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Mama yake akamchukua mimba hatiani.
Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni.
Tazama, tazama, wapendezwa na nini? Na kweli iliyo wapi? Moyoni.
Moyoni.
Hapa Daudi hapa anazungumza ule ukweli wa yale mambo ambayo amekuwa akikutana nayo, amekuwa akiyafanya toka tumboni mwa nani? Mwa mama yake. Amekutana nayo toka tumboni mwa nani? Mwa mama yake. Si kwamba ni mageni, amekutana nayo. Tazama, tazama, amekutana nayo. Lakini hapa kwa sababu tayari ameshakuwa mtu, ni mtu mzima sasa, amejua mema na amejua mema na nini na mabaya. Anatubia yale ambayo ameona kwenye maisha yake si sahihi mbele za baba yake ya nini aliye mbinguni. Ukiambia mama yako mheshimu, unasema na mimi pia nilikuwa na uwezo wa kufanya nini? Wa kupambana naye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe hautaweza hata siku moja. Endelea msomaji.
Nawe utanijulisha hekima kwa siri.
Daudi anasema naye atafanya nini? Atamjulisha hekima kwa nini?
Kwa siri. Unisafishe kwa hisopo,
Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi.
nami nitakuwa safi. Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji.
Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji.
Unifanye kusikia furaha na shangwe.
Yaani pamoja na kufanya yote, anaomba Mungu amfanye kusikia furaha na nini? Kusikia furaha na nini?
Na shangwe.
Kumbe baada ya kuoshwa dhambi zako, Mungu anakuletea nini? Furaha na nini? Na shangwe. Hiyo furaha na shangwe haiji kwa sababu hautubii dhambi unazotenda. Hiyo vitu unavyoviomba havikufikii kwa sababu haujawa mkweli kwa Mungu wako. Yaani wewe sio mkweli kwa Mungu, sio mkweli kwa jamii iliyokuzunguka, sio mkweli kwenye hadi hata chumba chako chenyewe mwenyewe unakiogopa. Ukija na fedha unaweka uvunguni unatoa, ukiweka kwenye godoro unatoa, ukiweka kwenye pochi unatoa, unaona hapo ataona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukioshwa, ukiwa tayari mbele za Baba yako wa mbinguni, uko safi, utakuwa kila wakati unasikia furaha ndani ya moyo wako kwa jina la Yesu. Endelea msomaji.
Mifupa uliyoiponda ifurahi.
Mifupa aliyoiponda ifanye nini?
Ifurahi. Ustiri uso wako usitazame dhambi zangu.
Amemwomba Mungu astiri uso wake, asitazame nini? Dhambi zake.
Uzifute hatia zangu zote.
Kumbe tunapaswa kumwomba Mungu azifute hatia zetu zote, na tumuombe uso wake. Sema, Baba wa mbinguni, ninaomba leo uzifute hatia zangu zote nilizozitenda mimi mwenyewe. Ee Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, ninaomba siku ya leo futa hatia zangu zote kwenye kitabu cha hukumu, na maisha yangu uyasafishe kwa damu yako ya thamani. Kuanzia leo Bwana Yesu, unitakase rohoni, unitakase mwilini, utakase biashara zangu, utakase kazi zangu na maisha yangu. Asante Yesu. Ehe, ndio msomaji.
Anasema, E Mungu, uniumbie moyo safi.
E Mungu, uniumbie moyo safi. Daudi anaomba, E Mungu, uniumbie moyo safi. Ndio kile ambacho nimesema kina mama. Nimeanza na kina mama na kina baba. Unaposema Mungu niumbie moyo safi, kila kinachofanyika kwenye maisha yako Usichukulie ni sumu, usikichukulie kama ni ndio tatizo, ndo basi maisha yameishia hapo. Jitahidi kumwambia Mungu, naomba neema ya kuweza kushinda kila dhambi ya maneno, dhambi ya uongo, dhambi ya fitina, dhambi ya kila aina ambayo unajiona kwamba inakuzinga, na kuwapenda watu wengine, kupendana nyinyi na familia kwa familia. Kuwa na moyo safi ni somo pana sana. Lakini Daudi alikuwa anamuomba Mungu ili aishinde dhambi, ili akiona jambo lolote atalidharau tu. Akiona kitu chochote ambacho kitakuwa ni tofauti kwenye maisha yake atakidharau tu, kwa sababu tayari ameshamwomba Mungu moyo nini? Moyo safi. Kila anachokiona kwa jirani yake avunji amri. Bwana Yesu asifiwe. Katika zile amri 10 hapo ameshamwomba na Mungu amsaidie, ampe moyo safi. Akiona mali ya jirani yake asitamani, akiona vile ambavyo umependeza asitamani, bali amtamani Mungu siku zote za maisha yake. Aje kubariki wewe naye atambariki vile vile kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine atasema sasa pastor, ile somo na uhusiano na zile amri 10 za Mungu. Kuwa na moyo safi ni kwamba umeamua kuacha makwaso kwaso yote. Katika zile amri 10 za Mungu kuna mahali ambapo umefungwa kabisa. Usitamani mali ya nini? Ya jirani yako. Usitamani nini? Usitamani mali ya jirani yako. Na jambo lingine, mke wa wala licho. Na kinachosababisha kutokuwa na moyo safi ni kwa sababu tunatamani mambo makubwa ambayo si ya kwetu, ni ya mtu mwingine, wewe hujui pia amepata vipi. Na unakimbilia kufuata haya mafanikio wakati sio ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mtu wa kuivunja amri ya Mungu. Kaa kwenye amri ya Mungu, kuwa na moyo safi kwa jina la Yesu. Maana yake kuwa na moyo safi ni kuwa na moyo wa rehema, kuwa na moyo wa kunyenyekevu mbele za Mungu, kuwa na moyo wa kukaa mbele za Baba yako wa mbinguni kila saa, kumwambia Mungu. Kubomoa na kusambaratisha sio kazi, bali kazi ni kukaa kwenye unyenyekevu wa rehema mbele za Baba yako wa mbinguni kwa jina la Yesu. Naomba endelea kusoma tumalize.
Uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
Sema, ee Mungu, uifanye roho mpya iliyotulia ndani yangu siku ya leo. Uifanye roho iliyotulia ndani yangu siku ya leo. Ee Mungu, dhambi yoyote isiwe na nguvu ya kusababisha moyo wangu kufadhaika, moyo wangu kurudishwa nyuma na dhambi. Ee Mungu, ninaomba neema hiyo kuanzia leo na hata milele. Asante Yesu, maana roho yangu haitafadhaishwa, maana nimejua kanuni yako na neno lako. Kuanzia leo Baba, nitakufuata wewe, nitakuabudu wewe, nitakuwa na moyo wa kukutumikia wewe, nitakuwa na moyo wa kuwasamehe walionikosea, ili na mimi nisamehewe na wewe. Asante Bwana Yesu.
Usinitenge na uso wako.
Daudi anasema usinitenge na nini? Na uso wako. Sema, ee Bwana Yesu, usinitenge na uso wako. Ee Bwana Yesu, usinitenge na uso wako kuanzia sasa. Ee Baba yangu na Mungu wangu, usinitenge na uso wako. Kaza mikono yangu, usitenge na uso wako. Ndoa yangu, biashara yangu, watoto wangu, usiwatenge na uso wako. Ee Mungu, tunakuomba, tumerejea mbele zako tukiomba rehema. Asante Yesu.
Wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee.
Wala Roho yako Mtakatifu asiondolewe.
Ndio.
Ina maana ikiwa kuna dhambi, Roho Mtakatifu hayupo. Ikiwa kuna dhambi, hakuna nguvu yoyote ya Mungu inaweza kusupport, ila neema ya Mungu itakuwepo ndani yako, kwa sababu lazima iwepo. Endelea msomaji, tumalize.
Unirudishie furaha ya wokovu wako.
Sema, ee Mungu, unirudishie furaha ya wokovu wangu kuanzia sasa na hata milele. Furaha ya wokovu wangu niipate kwa damu yako ya thamani. Uirehemu nafsi yangu iliyokutenda dhambi ikaharibu furaha ya wokovu. Asante Bwana Yesu. Maliza msomaji.
Unitegemeze kwa roho ya wepesi.
Hapa anasema utegemeze kwa roho ya nini?
Ya wepesi.
Ya wepesi. Soma mtumishi wa Mungu.
Nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako.
Daudi anasema atawafundisha nani?
Wakosaji.
Maana yake atakuwa shuhuda ya zile nini? Zile dhambi, si ndio eh? Kwamba atakwenda kuwaambia habari hivi mnavyovifanya, hizi tabia, hivi vitu machukizo mbele za Mungu, atakuwa anakwenda kuwahubiria. Na wewe unapotoka mahala hapa, nenda kwa watu, nenda kwa ndugu zako, waambie Yesu anawahitaji warejee kwake. Wakati watakwenda kuwahubiria habari njema, sio habari ya kupata fedha, kwa habari ya ukombozi, kwa ajili ya rehema, kwa ajili ya rehema. Hivi vitu vingine vyote ni ziada, lakini ukiwa tayari una msamaha wa dhambi kwenye maisha yako, basi hivi vingine vyote vinakuja tu kwa jina la Yesu. Hebu endelea msomaji.
Ee Mungu, Mungu wa wokovu wangu, uniponye na damu za watu.
Yaani hapa anazungumza kwa habari ya, hebu tena andiko.
Anasema, Ee Mungu, Mungu wa wokovu wangu,
Ee Mungu, anashuhudia Mungu wa wokovu wake, anamshuhudia sasa. Yaani
uniponye na damu za watu,
aponywe na damu za nini? Za watu.
na ulimi wangu utaimba haki yako.
Na ulimi wa Daudi utaimba nini? Haki. Katika kwenda kuwahubiria habari njema, kwa habari ya wokovu, kwa habari ya kusamehewa dhambi, ulimi wake, yaani atapokuwa amesema kwa habari ya kile ambacho si sahihi, atapokuwa ametamka kwa habari ya dhambi wanazozitenda waziache, wasipoziacha ile damu haipo mikononi mwa nani? Mwa Daudi. Na wewe utapotoka mahala hapa leo kwenda kuwaambia watu kwa habari ya Yesu Kristo, kwa habari ya unyakuo, kwa habari ya kusamehewa dhambi, kwa ajili ya kutubu dhambi zao kila wakati, huyo mtu utakayemwambia hivyo ni kwamba damu yake hautadaiwa wewe, itakuwa mikononi mwake yeye mwenyewe. Au nimekuacha hapo? Narudia, utapomwambia mtu kwa habari ya dhambi anayoitenda, ile dhambi haitakuwa mikononi mwako tena, itakuwa juu yake. Biblia inasema ashupazaye shingo itafanya nini? Itafanya nini?
Itavunjika ghafla, itavunjika ghafla.
Itafanya nini? Kwa ina maana hautavunjika naye, atavunjika peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame na Mungu akubariki.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, nani kama wewe? Unastahili, unastahili Bwana, unastahili ewe Yesu, unastahili, unastahili Bwana, unastahili, nani kama wewe? Unastahili, unastahili Bwana, unastahili ewe Yesu, unastahili, unastahili Bwana, unastahili, unastahili kuheshimiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, Kusujudiwa, unastahili, unastahili Bwana,
Unastahili,
unastahili Yesu, unastahili, unastahili Bwana, sifa za mioyo yetu, oh, unastahili Bwana, unastahili wewe,
unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili, unastahili ewe Yesu, unastahili,
unastahili Bwana, oh, nani kama wewe,
unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
unastahili Bwana, wewe Bwana, unastahili Bwana, unastahili Yesu,
unastahili
unastahili wewe, sifa za mioyo yetu,
unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
unastahili Bwana. Ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Ni nani kama wewe?
Naomba wimbo huu uimbe kwa uaminifu kutoka ndani ya moyo wako. Mpazie Mungu sauti. Yule Mungu unayetaka mapatanisho kati yako wewe na yeye. Hebu siku ya leo ni siku muhimu, ni siku ya kuungama, kumwambia Mungu nisamehe. Maanake hakuna mwingine mwenye kuweza kukusamehe dhambi zako. Hakuna mwingine anaweza kukuona au kukutizama kama vile Mungu anavyokutizama. Baba yako ni kweli, mama yako ni kweli amekutunza, lakini kuna vitu ambavyo ukivifanya haishii tu kukusema vibaya, anatamani hata usingekuwepo. Lakini huyu Baba aliye mbinguni unataka kumwimbia, unatamani kuungama naye dhambi zako. Hebu leo jinyenyekeze mbele zake unapomwimbia. Pazie Mungu sauti yako. Mwimbaji, naomba usio na wasiwasi, imba kutoka ndani yako, ndani ya moyo wako.
Ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Ni nani kama wewe Shama?
Nani kama wewe?
Oh, ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Oh, ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Ninasema hakuna,
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
hakuna. Ninasema hakuna,
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
hakuna mwenye uwezo, hakuna,
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
hakuna. Ninasema hakuna,
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
hakuna. Ni nani kama wewe Gibo?
Nani kama wewe?
Ni nani kama wewe Shama?
Nani kama wewe?
Oh, ni nani kama wewe Elishadai?
Nani kama wewe?
Mwenye nguvu kama zako Bwana,
Nani kama wewe?
oh, mwenye uweza kama wako Bwana.
Nani kama wewe?
Ninasema hakuna,
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
hakuna mwenye uwezo, hakuna,
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
hakuna mwenye nguvu, hakuna,
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
hakuna. Ni nani kama wewe Shama?
Aliyekupa kibali, neema. Kuna wengine ambao saizi muda huu sisi tunaimba hakuna kama yeye, ndo anaondoka. Lakini muda huu pia kama ambao tunaimba sisi hakuna kama yeye, kuna ambao yani wanapata ajali. Kama wewe unaamini kweli hakuna aliye kama yeye, imba, imba. Ni nani kama wewe Bwana? Ni nani kama wewe Bwana? Ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Hakuna,
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana.
hakuna mwenye nguvu, hakuna, hakuna. Ni nani kama wewe Igibo?
Nani kama wewe? Hebu kwa dakika chache mtafakari Mungu, ni mambo mangapi umemkosea lakini leo bado upo duniani. Katika hali ya unyenyekevu mbele zake, katika hali ya kuomba msamaha mbele zake, katika hali ya unyenyekevu mbele zake. Ni mambo mangapi umemkosea Baba yako aliye mbinguni? Ni mambo mangapi ambayo amekuwa ukiharibu mbele zake? Ni ahadi ngapi umekuwa ukipewa zimeshindwa kutimia kwa sababu ya dhambi ambazo unazifahamu kabisa unazifanya? Ni ahadi ngapi umekuwa ukiambiwa na watumishi wa Mungu lakini hazijatokea kwa sababu ya dhambi tunazozifanya? Yamkini kuna uponyaji, yamkini kulikuwa kuna fedha, yamkini kulikuwa kuna mali, yamkini kulikuwa kuna kila kitu ulipaswa kukipokea, lakini dhambi ikazuia. Hebu moyoni mwako chagua kila kimoja, mwambie Mungu nisamehe leo. Hebu sema maneno haya, sema: E Bwana Yesu, niko mbele ya madhabahu yako, ninaomba rehema, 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 ninaomba rehema. Baba, kama Bartimayo alivyokuita akasema, Yesu mwana wa Daudi nirehemu. Na mimi Baba, nami nakuita mchana wa leo nikitambua ya kwamba mimi ni mkosaji kwenye maisha yangu, kwenye hatua zangu. E Bwana, niokoe mimi. E Bwana, nisamehe dhambi zangu. E Bwana, niokoe mimi katika dhambi za maisha yangu. Nirehemu mimi katika njia zangu zote na matendo yangu yote. E Baba, naomba leo unirehemu mimi na kazi za mikono yangu. Naomba Baba unirehemu mimi na kazi yangu niliyo nayo. Unirehemu mimi na biashara niliyo nayo. Siku ya leo nanyoosha mikono mbele ya madhabahu yako kwa ishara ya kusalenda mbele ya madhabahu yako. Baba wa mbinguni, ninaomba rehema, ninaomba rehema, rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema. Popote pale nilipojikwaa kama mwanadamu, ninaomba rehema, kwa kuwa mimi nimejitambua makosa yangu, nimetambua dhambi zangu. E Bwana Yesu, niko mbele zako, ninaomba msamaha, ninaomba msamaha, ninaomba msamaha, ninaomba msamaha, ninaomba msamaha. E Baba uliye mbinguni, siku ya leo ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema kwa ajili ya kazi zangu, kwa ajili ya kazi zangu. Yako matendo Nimeyaweka mbele zaidi ya Mungu wangu. Baba, niko mbele ya madhabahu yako, ninaomba rehema leo, ninaomba rehema, ninaomba rehema kwa ajili ya maisha yangu yote niliyoishi leo, niliyoishi jana, niliyoishi miaka iliyopita. Ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema. Baba wa mbinguni, ninaomba unirehemu. Nimekuwa mtu ambaye nisiyosikia sauti yako. Ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako ya thamani, damu yako ya thamani initakase rohoni mwangu, mwilini mwangu, afyani mwangu. Baba, naomba unisamehe, nisamehe mimi, ni mkosaji mno, nimetenda dhambi mno, nimezini mno, nimetenda matendo machafu mbele za macho yako. Nimekuwa kila wakati nikikurudisha msalabani. Ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu. Leo ninaamua kukufuata wewe Yesu Kristo, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia sasa. Ee Baba wa mbinguni, unipokee mimi mtoto wako. Nimeamua leo kuja mbele zako, kuja mbele zako. Ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema. Mimi nilikuwa mwana mpotevu. Baba wa mbinguni, ninaomba rehema kama mwana mpotevu, kama mwana mpotevu, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema kwa ajili ya kazi zangu, kwa ajili ya biashara zangu, kwa ajili ya ndoa yangu, kwa ajili ya nyumba yangu, kwa ajili ya biashara yangu, kwa ajili ya watu walionizunguka, kwa ajili ya watu niliowakosea. Baba wa rehema, ninaomba rehema leo, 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 ninaomba rehema leo kwa ajili ya mwili wangu, kwa ajili ya tamaa, kwa ajili ya tamaa ya mwili wangu. Ee Bwana Yesu, ninaomba leo hiyo tamaa ya mwili isiwe na nguvu ya kunimiliki mimi, ya kumiliki mwili wangu, kumiliki roho yangu kuanzia sasa, maana wewe ulikuwa sadaka ya ondoleo la dhambi. Baba wa mbinguni, ninaomba siku ya leo, ikiwa kuna dhambi, ikiwa kuna dhambi ninayoifanya sirini, kuanzia leo ninaungama mbele ya madhabahu yako, naomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema. Sifanyi kusudi lako, bali nafanya kusudi la wanadamu. Ninaomba rehema, ninaomba rehema. Najua Baba, lipo kusudi umeliweka ndani yangu, lakini kusudi hilo silifanyii kazi yako. Ninaomba neema, ninaomba msamaha siku ya leo. Naomba kupatanishwa na neema yako na ukuu wako kuanzia sasa. Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, naomba siku ya leo, ninaomba siku ya leo, usiniache peke yangu, usiniache peke yangu, usiniache peke yangu. Yako mambo mengi ulimwenguni hapa. Ninaomba Baba, usiniache peke yangu, usiniache peke yangu, usifiche uso wako, usifiche uso wako kwa ajili ya dhambi zangu. Baba, nimekubali dhambi nilizozitenda maishani mwangu. Ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema. Baba wa mbinguni, usifiche uso wako kwa sababu ya tabia zangu. Baba, ninaomba tabia yangu iliyokuwa ndani yangu Baba iondoke kwa damu yako. Baba, ninaomba rehema, Baba, ninaomba rehema, Baba, ninaomba rehema, Baba, ninaomba rehema. Popote pale dhambi iliposimama kwenye maisha yangu, hiyo dhambi Baba, ninaomba siku ya leo ifutike kwa damu yako, maana damu yako ilimwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Baba, ninaomba damu yako inisafishe kwa damu yako, inisafishe kwa damu yako, initakase kwa damu ya zamani, kwa damu ya zamani kuanzia sasa. E Baba, usiniache peke yangu, usiniache mimi, usiniache peke yangu. Baba, nirehemu. Baba, Baba, nirehemu mimi, nirehemu mimi. Nimetambua dhambi, nimetambua matendo maovu, nimetambua dhambi zangu, nimetambua nimekuwa mtu wa tamaa, Nimekuwa mtu wa tamaa, nimekuwa mtu wa kufikiri vibaya, nimekuwa mtu wa kuamua vibaya. Ninaomba unisamehe siku ya leo Bwana Yesu. Nimeomba msamaha, nimeomba msamaha, nimeomba msamaha mambo ambayo nimeharibu kwa sababu ya dhambi zangu. Bwana Yesu, kile kitabu cha hukumu, naomba Baba siku ya leo, unaomba ufute kitabu cha jina langu kwenye kitabu cha hukumu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Baba wa mbinguni, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Dhambi niliyoitenda mimi, dhambi niliyoitenda mimi, dhambi niliyoitenda mimi, ninaitubia Baba, ninaitubia Baba. Hebu nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, naomba natubia dhambi yangu niliyoitenda Baba. Naomba Baba wa mbinguni nisamehe Baba, mimi ni mwanadamu tu, nimekutenda dhambi kwa kujua Baba. Ninaomba rehema, ninaomba rehema. Hebu mwambie Mungu, naomba rehema, ninaomba rehema kwa ajili ya macho yangu, ninaomba rehema kwa sababu ya mwili wangu, ninaomba rehema kwa sababu ya akili zangu, ninaomba rehema kwa sababu ya njia zangu, ninaomba rehema kwa ajili ya watoto wangu, ninaomba rehema kwa ajili ya nyumba yangu. Bwana Yesu, naomba Bwana Yesu, Bwana Yesu, naomba rehema, tunaomba rehema Bwana, tunaomba rehema Bwana, ninaomba rehema Bwana kwa ajili ya ndoa yangu, ninaomba rehema Bwana kwa ajili ya watoto wangu, ninaomba rehema Bwana, ninaomba rehema Baba uliye mbinguni, ninaomba rehema kwa ajili ya mataifa mbalimbali, ninaomba rehema Baba, ninaomba rehema Bwana, ninaomba rehema Bwana, ninaomba rehema Bwana, ninaomba rehema Bwana kwa sababu ya watoto wangu, ninaomba rehema Bwana, ninaomba rehema Baba kwa ajili ya biashara ninayofanya, ninaomba rehema Mtakatifu, Mtakatifu, ninaomba rehema Mtakatifu, Mtakatifu Baba wa mbinguni, ninaomba rehema, ninaomba rehema Bwana, ninaomba rehema Bwana, ninaomba rehema Bwana, ninaomba rehema Bwana, maana nimejua mimi ni mwanadamu, ninatenda dhambi kwa kujua kabisa, nimetenda maovu kwa kujua kabisa. Baba ninaomba rehema, Baba ninaomba rehema, maana umesema kila shupazaye shingo yake na itakatwa. Baba ninaomba Bwana, dhambi yoyote niliyoitenda ikawa kama ni sehemu ya dhambi maishani mwangu, ikawa kama ni sehemu ya laana, Baba tunaomba rehema, Baba tunaomba rehema, Baba tunaomba rehema, Baba tunaomba rehema, Baba tunaomba rehema kama watoto wako, kama watumishi wako Baba tunaomba rehema, tunaomba rehema Roho Mtakatifu, ya kwamba sisi ni wanadamu tu Baba, sisi ni wanadamu tu. Tunaomba rehema Mtakatifu, Mtakatifu Baba uliye mbinguni, Baba uliye mbinguni, tunaomba rehema Baba. Umesema tusipowasamehe waliotukosea na hawatatusamehe Baba, na utatusamehe kabisa Baba. Tunaomba rehema leo kwa waliotukosea na waliowakosea katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili. Baba ninaomba rehema, ninaomba rehema Baba. Yamkini kuna vitu ambavyo sivipati kwa sababu ya dhambi, kuna vitu ambavyo sivipokei kwa sababu ya dhambi inayotenda Baba tunaomba rehema, tunaomba rehema. Wanao tuko mbele za macho yako, wanao tuko mbele za macho yako, wanao tuko mbele za macho yako Baba. Baba tunaomba rehema leo, tunaomba rehema kama Bartimayo, kama Bartimayo alivyokwisha kuomba. Bartimayo akaomba rehema Baba, akasema Yesu Kristo mwana wa Daudi ni rehemu Baba. Nasi tumeomba Baba, siku ya leo tunaomba rehema, tunaomba rehema Mtakatifu, tunaomba rehema Mtakatifu, tunaomba rehema Mtakatifu Baba wa mbinguni, tunaomba rehema Mtakatifu Baba wa Yehova, Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, tunaomba rehema. Mungu uliye hai, tunaomba rehema, tunaomba rehema Baba. Ni kweli Baba, hatujahubiria watu wengine kwa habari ya kuacha dhambi Baba, tumejihesabia haki. Tunaomba rehema Mtakatifu, tunaomba rehema Mtakatifu, tunaomba rehema Mtakatifu, tunaomba rehema Baba wa mbinguni, tunaomba rehema Baba uliye hai, tunaomba rehema Baba kwenye njia zetu zote za uhai, kwenye njia zote za uzaliwa wa kwanza mpaka uzao wa mwisho, tunaomba rehema Mtakatifu, tunaomba rehema Baba siku ya leo Bwana, tunaomba muungamaniko pamoja nawe Baba. Naomba usifiche uso wako Baba, usiondoe uso wako, usiondoe uso wako kwa sababu ya dhambi, usiondoe uso wako Baba. Tunaomba Baba, ukiacha sisi tutaenda kwa nani Mtakatifu? Ukituacha sisi tutakwenda kwa nani Mtakatifu? Tunaomba Baba uturehemu, tunaomba rehemu biashara zetu, rehemu kazi za mikono yetu. Ni kweli Baba tumekuibia zaka, ni kweli Baba tumekuibia sadaka, ni kweli Baba hatujatenda kwa muda, ni kweli hatujatenda vitu kwa wakati. Tunaomba rehema Mtakatifu, tunaomba Mtakatifu rehema, tunaomba Mtakatifu rehema, tunaomba Mtakatifu rehema, tunaomba Mtakatifu rehema, tunaomba tuza kulinda nafsi zetu, tukiomba toba, tukiomba toba kwa kumaanisha Mtakatifu, tukiomba toba Baba, tukiomba toba Baba mbinguni, tunaomba rehema baba huyu, rehemu dada huyu Mtakatifu, rehemu familia zote, rehemu watoto wako, rehemu huduma yako, rehemu familia hii Bwana. Rakaposikapa Damu yako Bwana iturehemu, damu yako Baba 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 iturehemu. Maana hatujui saa, hatujui wala muda, hatujui wala sekunde, wala hatujui majira yetu Bwana. Wewe unayajua majira yetu Mtakatifu. Tunaomba rehema Mtakatifu, tunaomba rehema Mtakatifu, tunaomba rehema Mtakatifu, tunaomba rehema Mtakatifu, tunaomba rehema Mtakatifu. Hatujui saa wala muda, hatujui Bwana bwana harusi atapokuja, hatujui chochote Mtakatifu. Tunaomba rehema siku ya leo, tunaomba rehema Mtakatifu, tunaomba rehema Baba juu ya kazi yetu, juu ya biashara, juu ya watoto wako Baba, juu ya huduma hii, juu ya kila kimoja Bwana. Tunaomba rehema Mtakatifu, tunaomba rehema Mtakatifu, tunaomba rehema Mtakatifu, tunaomba Roho Mtakatifu rehema yako, tunaomba rehema yako Mtakatifu, tunaomba rehema yako Mtakatifu, tunaomba Roho Mtakatifu rehema yako, tunaomba rehema yako Mtakatifu juu ya mambo tuliyoyatenda sisi, mambo tuliyoyatenda sisi, tuliyoyafanya sisi, tuliyoenda nayo sisi, tuliyotembea nayo sisi. Tunaomba rehema Mtakatifu, tunaomba rehema Mtakatifu kwa kuja kwenye huduma yako kwa mazoea, kwa kuja kwenye huduma yako kwa mazoea. Tunaomba rehema Baba, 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 tunaomba rehema Baba uliye mbinguni, tunaomba rehema Baba, maana umesema tusipowasamehe waliotukosea nasi tutasamehewa. Baba, tunaomba rehema ya kuwasamehe wote, kuwasamehe wote, kuwasamehe wote. Na Baba, kukaa katika moyo wa ibada, katika moyo wa unyenyekevu, katika neema yako ya wokovu wako Bwana, ya kaboda masa, damu yako e Bwana, damu yako e Bwana, damu yako e Bwana, damu yako ilimwagika pale msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Damu yako Bwana ilimwagika pale msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi, kwa ajili ya mauti ya dhambi, kwa ajili ya mauti ya dhambi. Baba wa mbinguni, Baba, ziko dhambi ambazo zimekuwa kama mauti kwenye afya yangu, iko mauti zimekuwa kama mauti kwenye watoto wangu, ziko dhambi zimekuwa kama mauti kwenye biashara yangu, iko dhambi ambayo Bwana najua kabisa imekaa kwenye maisha yangu kwa sababu ya dhambi. Bwana, naomba dhambi hiyo, hiyo dhambi iliyokaa kama mauti, hiyo dhambi iliyokaa kwenye fedha, hiyo dhambi iliyokaa kwenye mali, hiyo dhambi iliyokaa kwenye fedha. Baba, naomba rehema leo, naomba rehema Bwana, naomba neema yako Bwana, ninaomba neema yako Bwana, hizo dhambi Bwana ziniache mimi nikapate kukufuata wewe, niwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Leo nakukiri kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Baba mbinguni. Leo nimeungama dhambi zangu Bwana, nikiomba neema ya msamaha, nikiomba neema ya msamaha, nikiomba neema ya msamaha, nikiomba msamaha, nikiomba neema ya msamaha, naomba msamaha, naomba neema ya msamaha, naomba furaha ya wokovu wako Bwana, naomba furaha ya wokovu siku ya leo, ninaomba furaha ya wokovu, naomba furaha ya wokovu, naomba furaha ya wokovu Bwana, katika njia zangu zote nikufuatazo wewe, ninaomba rehema Bwana, naomba furaha ya wokovu wangu Baba, isiwe ni bure tu, nikiwa nimekaa madhabahuni pako, ikiwa nimekaa kwenye nyumba yangu, ikiwa nimekaa sehemu yoyote Baba, rehema yako initunze, rehema yako initunze, rehema yako initunze, rehema yako inihifadhi Bwana. Asante Bwana Yesu kwa kunirehemu, asante Bwana Yesu kwa kunisamehe dhambi zangu, kwa kusamehe malango yangu. Asante Baba, maana sijui saa, sijui muda, sijui dakika, sijui majira yote, lakini wewe yajua vema. Baba, ninaomba neema, Baba, ninaomba neema, Baba, ninaomba neema ya wokovu, naomba neema ya wokovu wa kweli, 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 naomba neema ya wokovu wa kweli. Baba wa mbinguni, naomba niuishe tena upya, niuishe tena upya. Hebu mwambie Mungu niuishe tena upya. Mwambie Mungu niuishe tena upya. Mwambie Baba, naomba niuishe tena upya. Niuishe kwenye kazi zangu, niuishe kwenye biashara yangu, niuishe kwa watoto wangu, niuishe kwenye ndoa yangu, niuishe kwenye afya, niuishe kwenye kila kitu Bwana kilichokuwa kimezimia. Baba, kiamke tena, kiamke tena, maana Baba umenisamehe dhambi tena, umenisamehe tena dhambi tena, umenisamehe tena dhambi tena. Baba, naomba leo uishe maisha yangu, uyaishe maisha yangu yake katika ustawi wa kukuona wewe kwenye maisha yangu. Baba, ukaniuishe njia zangu, uishe njia zangu zikawe katika ustawi, zikawe katika ustawi. Baba, baraka zangu ukazistawishe tena, ukaziuishe tena, ukaziuishe kama neno lako linavyosema, maana wewe ndiye unauisha, unauisha katika mwili, unauisha katika roho. Baba, kauishe maisha yangu yake katika wokovu wako. Baba, ninaomba neema hiyo, ninaomba neema hiyo, ninaomba neema hiyo ya kustawishwa tena, ya kuimarishwa tena, ya kusimamishwa tena katika kundi ambalo Baba sio chafu tena. Baba, naomba neema hiyo, naomba neema kwenye njia zangu zote nipitazo. Baba, Roho wako Mtakatifu akanikumbushe kila jambo, akanikumbushe kila majira. Roho wako Mtakatifu namkaribisha kila mahala. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema yako. Asante Bwana Yesu Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu kwa kunirehemu dhambi zangu, kwa kunirehemu njia zangu, kwa kurehemu tabia zangu, kwa kurehemu maisha yangu, kwa kurehemu kinywa changu, kwa kurehemu kinywa ulimi wangu. Asante Bwana Yesu kwa kunirehemu njia zangu zote. Baba, ninakusifu, ninakuabudu, maana Baba umenipa amani, umenipa furaha kujua njia zako. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu kwa kusafisha njia zangu. Asante Bwana Yesu kwa kutakasa njia, kwa kutakasa njia zangu za malango yangu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, maana ulinijua toka tumboni mwa mama yangu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neema hiyo. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Sema asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu kwa kuniuisha tena upya roho yangu, afya yangu, mwili wangu. Roho yangu haitazimia kwa sababu ya dhambi. Ewe dhambi, nimekutubia mbele za Baba yangu wa mbinguni. Baba, asante kwa kunirehemu njia zangu zote, kama vile Bartimayo alivyokuja mbele zako, mbele za macho yako, akaomba rehema, akasema, Yesu Kristo mwana wa Daudi nirehemu. Nami Baba nimeomba leo kwenye njia zangu zote, rehema yako itembee pamoja nami katika jina lako takatifu. Asante Yesu, amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Leo mmefanya kitu kikubwa sana. Amen. Yamkini ungetamani sana ungekuta ibada sasa za maisha kushambulia na kumng'oa, lakini kama hujatengeneza na Mungu wako bado hujaweza kumng'oa. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati kuwa na moyo wa toba, tembea na toba. Haujui dakika yako, haujui sekunde yako. Kwani huyo uliosikia amepata mabaya, yeye alijua muda wake, lakini ukiwa na matengenezo ya Roho Mtakatifu atakuwa na kujulisha hekima yake kwa haki yake. Amen. Sema kwa jina la Yesu. Baba, jina lako limepita majina yote. Kuanzia sasa, kila nguvu za giza ambazo zilikuwa zinatembea kwenye maisha yangu, kuanzia sasa hazitakuwa na mamlaka. Kwa damu yako ya thamani ya pale msalabani, naitumia damu ya msalabani mwa Yesu Kristo. Kuanzia sasa, kila nguvu za giza ambazo zimekuja kwenye maisha yangu kwa sababu ya dhambi, kuanzia sasa hizo nguvu za giza hazina mamlaka kwa damu ya Yesu. Ewe nguvu za giza, achia mwili wangu, achia roho yangu, achia nafsi yangu, achia njia zangu, achia miguu yangu, achia baraka zangu, achia hatua zangu, achia watoto wangu, achia kazi zangu, achia huduma yangu, achia huduma, achia kazi, achia baraka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Na seta kuzimu, kila nguvu za giza hazina mamlaka tena ya kutawala afya yangu kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi. Shika sadaka yako sasa. Shika sadaka yako. Mwambie Mungu, nakutolea sadaka hii kwa ajili ya kusamehewa dhambi zangu zote. Ikiwa kuna dhambi ambayo imekuwa sehemu ya maisha yako, mwambie Mungu, nakutolea sadaka hii leo, naomba dhambi hii isiwe na nguvu tena maishani mwangu, na adui asiwe na nguvu tena ya kufanya vita na njia zangu zote. Tamka kwa uaminifu.
Mwambie Mungu, nakutolea sadaka hii Baba, sadaka hii initakase rohoni na mwilini, maisha yangu yabadilike ya kujua wewe zaidi, na nikawapate nafasi ya kuwahubiria watu wengine kuacha dhambi. Asante Yesu. Baba, nakushukuru kwa sadaka hii, na ibariki na itakasa. Naomba sadaka hii ikapate kipate kibali mbele za Mungu Baba na Mungu Roho Mtakatifu anapokutolea Baba na dhambi zake na maisha yake alivyokiri kwa msamaha, kwa habari ya msamaha maishani mwake, Baba ukamtendee vile vile aombavyo, kwa jina la Baba na Roho Mtakatifu, amen. Karibu mtolee Mungu. Karibu mtolee Mungu.
Bwana kwa furaha alivyonipa yeye namrudishia.
Bwana kwa furaha
Alivyonipa yeye namrudishia, namtolea Bwana kwa furaha alichonipa yeye namrudishia.
Bwana kwa furaha alichonipa yeye namrudishia yeye.
Namtolea Bwana kwa furaha alichonipa yeye namrudishia.
Namtolea Bwana kwa furaha alichonipa yeye namrudishia.
Namtolea Bwana kwa furaha alivyonipa yeye namrudishia.
Namtolea Bwana kwa furaha, namtolea yeye.
Amen. Mwenye fungu la 10, Baba naomba kulibariki fungu la 10. Na Baba anapokutolea ukabariki shamba lake, ukabariki kabla ya nyumba yake, ukabariki kazi anayoifanya, ukabariki nyumba yake, ukaondoe madumadu, nzige na parare. Baba, kusiwepo na chochote cha uharibifu kwenye katika mali zake na fedha zake na watoto zake, kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu, amen.
Alichonipa yeye namrudishia yeye.
Namtolea Bwana kwa furaha alivyonipa yeye namrudishia.
Bwana alichonipa yeye, namtolea Bwana kwa furaha alichonipa yeye namrudishia yeye.
Namtolea Bwana kwa furaha alivyonipa yeye namrudishia.
Bwana kwa furaha alivyonipa yeye.
Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Ibada yetu itaendelea tena siku ya Ijumaa. Amen. Itaendelea siku gani? Ya Ijumaa. Ijumaa pia tutakuwa tuna mkesha. Ijumaa tutakuwa tuna mkesha. Ijumaa, hebu usikose kwenye mkesha, njoo kwa jina la Yesu. Amen. Njoo, hebu jitahidi. Bwana harusi atakapokuja. Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi kuja kwenye mkesha na Mungu atakubariki kwa jina la Yesu. Jambo la pili, tumepata msiba wa ndugu yetu anaitwa Nyanda, Enoki Nyanda. Enoki Nyanda, mtoto wake amefariki. Enoki Nyanda. Nafikiri tukisema hivyo ni vigumu kumtambua kwa Sema, lakini mkitaka maelekezo zaidi mtapiga namba za watumishi wa Mungu, wachungaji, then mtapata maelekezo mazuri zaidi. Amen. Mungu awabariki. Tutaendelea kujulishana kwenye magrupu na tuzidi kumwombea Enoki. Amen. Na Mungu awabariki. Naomba usome nikuage. Shika moyo wako. Sema, Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya kibali hiki. Umeniwezesha kuishi. Ni wewe tu Baba. Nasema asante kwa kibali hiki. Na mchana wa leo nasema asante kwa kunipokea wewe. Kuanzia leo na kukiri wewe, wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nitakufuata wewe siku zote za maisha yangu. Asante Yesu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako. Baba, amekuja kusikia neno lako na uzima. Ninaomba maisha yao Baba ukayalinde na kuyatunza usiku na mchana katika hali ya utakatifu. Naomba Roho wako wa utakatifu akatembee nao kila mahali anapokwenda. Roho wako Mtakatifu akamguse kila mmoja anapokwenda, kwenye baraka zao, kwenye njia zao, kwenye wokovu wao Baba, kila mara wakakuone wewe katika njia ya msamaha kutoka kwako Baba. Rehema na neema ziwe pamoja nao, zikaambatana neema yako kwa watoto wako usiku na mchana. Baraka za rohoni, baraka za mwilini Baba zikatembea na kila mmoja, na taa yako imulikayo usiku na mchana ikawamulikie kila pitapo, kwa jina la Baba na la Mwana na Mungu Mtakatifu, amen. Mungu akubariki sana.